Tumesema dalili zinaanza siku ngapi? Siku 2 hadi siku 21. Njia za kuambukiza jamani, tunaanza ni majimaji yatokanayo na mgonjwa aliyeambukizwa ugonjwa huu. Majimaji nadhani tunayajua, eh? Kuna mate, kuna machozi, kuna mkojo, kuna jasho, kuna usaha, kuna damu, kuna matapishi.
Je, jasho nishatoka na yule ana jasho, je, tumegusana bila ya mchubuko? Sijajua hapo, nataka jawabu. Lakini la pili, umesema kinga hajajulikana, inawezekana na tiba pia haipo. Je, huko kwao pia au hapa tu? Lakini B, maradhi kama haya kupatikana kinga ni ngumu. Je, serikali imechukua hatua gani?
Haya masuala kama ya maradhi hatuwezi tukatoboa kwa kuachia wageni moja kwa moja, isipokuwa tu katika sehemu za bandari. Basi wangalikuwepo mabwana afya wakawa tayari wanapima kwanza, ndio wanawaruhusu wageni kuingia. Lakini licha ya hivyo basi hatuwezi tukatoboa.
Ukipita katika bandari zetu kubwa, mfano airport, bandarini pale Malindi na bandari nyingine, kuna vinasa joto maalumu vilivyowekwa kwa ajili ya kukamata watu ambao tayari wameanza kupata maumivu yoyote yale, sio kwamba ni Ebola, lakini atakayepita pale akagundulikana joto lake limepanda, manake hiyo ni ishara kwamba huyo mtu hayupo sawa. Kwa tutamnasa kupitia vinasa joto vya pale bandarini kwetu.
Kuna suala kaka yetu hapa ameuliza kuhusiana na juhudi ya serikali. Serikali inafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wake wa Zanzibar hawapati maambukizi haya. Miongoni mwa juhudi ambazo zinafanywa ni kuwepo uchunguzi katika maeneo yote ambayo wageni wanaingia. Mwenzangu hapa amejaribu kuzungumzia kuhusiana na bandari pamoja na masuala ya airport kule. Lakini pia vyombo vya habari ambavyo vipo katika nchi yetu, maredio pamoja na matelevision. Hii timu mnaoiona hapa, siku zote tumekuwa tunapanga ratiba za kwenda kwenye vyombo vya habari ikiwemo maredio pamoja na matelevision kwa ajili ya kuelimisha kuhusiana na ugonjwa huu. Lakini pia mitandao ya kijamii ambayo inadhibitiwa na Wizara ya Afya, taarifa hizi mkiingia mtazikuta. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kupita kila maeneo, kila taasisi kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kuhusiana na Ebola. Lakini mimi ambalo nataka kulichangia kama ni afisa wa masuala ya kisaikolojia na ushauri nasihi, basi taarifa hii tuipokee katika mtazamo uliokuwa ndio, tusiipokee katika mtazamo uliokuwa sio. Mtazamo uliokuwa sio ni ule mtazamo wa woga. Kwa hiyo haina maana kwamba wenzetu kutoka Kongo watakapokuja sasa hivi tuanze kuwakimbia. Hapana. Tutambue ya kwamba serikali zote mbili zinahakikisha kwamba wananchi wao hawapati maambukizi.